Karibuni tena kwenye mtiririko wa video zetu za urembo. Video yetu ya leo inaenda kuwa ni makeup ambayo ni simple kabisa, makeup ya kawaida, makeup ya mchana. Utofauti wa video hii ya leo na video ambazo tunafanya siku zote ni kwamba katika makeup ambayo tunaenda kuifanya leo, tunaenda kubake au kuset foundation yetu au makeup yetu kwa kutumia baby powder. Kama tumezoea unafanya setting ya makeup kwa kutumia B9 au banana powder, au muda mwingine unaweza ukatumia Ushas powder au powder nyingine zozote ambazo tunajua kwamba ni special kwa ajili ya makeup. Sasa leo tunaenda kufanya setting ya makeup kwa kutumia powder ya tofauti kabisa. Leo tunaenda kutumia baby powder. Baby powder ambayo unaweza kuipata duka lolote ile kwa shilingi 500, 1000 na kuendelea. Kwa mimi natumia Baby Johnson leo. Wewe unaweza kutumia poda yoyote ile ambayo uko nayo karibu. So tufuatilie tuone matokeo kwamba sio kila mara lazima ununue poda za gharama ili kufanya makeup. Unaweza kutumia hata poda ya kawaida kabisa na bado muonekano wako ukaonekana vizuri. So nimeapply primer vizuri kabisa kwenye uso wangu. Sasa hivi hiyo ni foundation, nitablend kabisa vizuri. Napendelea siku hizi mimi kutumia brush zaidi ya sponge. Kama una sponge, lakini unaweza pia ukafanyaje ukatumia. Tumia kile ambacho wewe kinakufanya unakuwa comfortable. So baada ya kuapply foundation, naenda kuapply concealer. Nitatumia Ushas ni liquid concealer. Nitapaka vizuri kabisa kwenye uso wangu. Kwa mimi hizo ndio sehemu ambazo mara nyingi ninapofanya makeup natumia. Napaka. Mara nyingi nikiwa nimeachia nywele zangu uso wangu unaonekana mpana. Kwa hivyo nikifanya nywele kwa hivi lazima nichonge chini ya mashavu ili kufanya uso wangu uwe mwembamba. Na spray uso wangu ni setting spray hiyo kwenye concealer ili kujipa mimi mwenyewe wepesi wa kublend. Mara nyingi concealer zinawahi kukauka, si kama foundation. So unapo spray unajipa wewe mwenyewe urahisi wa kublend, kwamba hutotumia nguvu sana au muda sana kublend nini concealer yako. Mapema tu utakuwa umeshamaliza na unapata muonekano wako mzuri kabisa. Concealer ina mtiririko wa kuchuruzika. Kwa hakikisha unaiblend vizuri na uisambaze uso mzima. Blend sehemu zile zile ambazo unakuwa umeiweka. Kama ni chini ya jicho basi ibaki hapo hapo chini ya jicho. Lazima kuwe na mipaka kati ya shavu, huku juu ya shavu na hapa chini ya shavu. So baada ya kuapply concealer nikaridhika kabisa kama concealer yangu nimeiblend vizuri, nafanya contouring. Utatumia contour palette ambayo unayo. Huna, tumia nini? Tumia eyeshadow tumia eyeshadow ya brown pia itafaa. So nitablend vizuri kabisa katika pua yangu. Blend vizuri ile mstari usionekane kabisa kama ni wa kuchorwa. Blend, blend, blend. Baada ya hapo nitachukua powder sasa. Hapa ndo muhimu kwa sababu video yetu ya leo inahusu hili jambo. Natumia powder, Baby Johnson hapo powder. Napaka sasa, natumia sponge yangu hiyo, naanza kupaka. Hasa mara nyingi mimi ninapopaka, napokuwa nafanya setting au napobeki uso wangu, huwa siweki poda kwa muda mrefu, yani huwa siiachi poda kwa muda mrefu sana. Lakini sasa leo kwa sababu unakuwa una forge, hakikisha kwamba poda yako inakaa kidogo usoni. So wakati poda yangu inaendelea kukaa usoni vizuri, nitaendelea na hatua nyingine katika upakaji wa makeup ambayo sasa nitafanya contour sehemu ambazo bado sijafanya nini, sijafanya. Mfano kwenye chini ya nini ya shavu na huko pembezoni mwa uso, nitaendelea kucontour uso wangu, baadaye nitarudia tena kwenye nini, kwenye pua kwa sababu nimeziba na powder. So acha poda yako iendelee kuingia kwenye ngozi huku wewe unafanya mambo mengine usoni.
Blend vizuri, tunatengeneza shape ya uso. Kama kwenye mashavu kunaonekana kabisa kumefanyaje, kumejichonga. Baada ya hapo utachukua brush yako, au kama wewe ni mtumiaji mzuri wa sponji, basi tumia kusambaza au kuondoa poda yako usoni. Hapo narudia tena kuchonga pua kwa sababu nilikuwa nimepaka wanja. No, I'm sorry. Nilikuwa nimepaka powder. Sasa naiondoa powder sehemu hiyo ambayo inafanya contour kwenye nini? Kwenye pua. Alafu nachukua brush yangu naondoa poda kabisa sehemu zote ambazo zina powder. Safisha vizuri. So, yeah, safisha vizuri kabisa poda yako, ondoa kabisa sehemu zote ambazo unahisi bado poda ipo. Hivyo yani. Kwa hiyo si lazima, ni vizuri ndio, lakini si lazima unapokuwa huna kusema kwamba lazima uzitafute hizo powder kuzitumia. Lakini hata baby powder unaweza ukatumia pia katika kufanya setting au baking ya uso wako. Baada ya hapo nitamalizia kwa kupaka lipstick, na uchaguzi utabaki kwa kwako, unapendelea iwe gloss au matte. Hello, thanks for watching. Till next time.